Alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, mnavyojua wakati uliopita tulianza kuzungumzia mtu kuwa na adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mnapokumbuka kwamba tulipokuwa tunafanya taarifu definition ya husnul khuluq, tabia nzuri ama alkhuluq ama tabia, tulisema kwamba huwa ad-din, ni dini. Wakati uliopita tulizungumzia tatu, na leo pia vile vile tutaguzia zingine tatu zilizobakia. Hizi ni baadhi tu, lakini ni vile vitu muhimu nimeona nivichukue katika yale mengi ambayo kwamba yapo. Ya nne, kuliko tulipofika, shukuru ni'amihi subhanahu wa ta'ala wa hamduhu alayhi, ni mtu kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi ama kumshukuru kwa hayo. Kushukuru ni vipi? Ashukuru yakunu bilqalbi, kushukuru inakuwa kwa moyo vile vile. Khudu'an wastikanatan, khudu'an ni mtu kuwa na khudu' na Allah subhanahu wa ta'ala, kunyenyekea, na vile vile mtu kudhihirisha udhaifu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilisani, na vile vile inakuwa na kwa ulimi, thanaan wa i'tirafan, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'tirafan, vile vile kutambua neema zake juu yako. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umesoma, na watu wengine wamepata kuscore marks mzuri, umekuja katika ile kosa kwamba moyo wako ulikuwa unapenda. Wengine hawakuweza kufikia hayo, kwani kila mmoja, hakuna mtu ambaye anaingia katika mtihani ila isipokuwa ana aim high. Wa bil jawarih, na vile vile kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa viungo, ta'atan wa inqiyadan, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kukubali maamrisho yake. Ama alhamdu, ama kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, at-thanau ala Allah bil jamil, ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na sifa nzuri nzuri, ala jihati ta'zim, kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fadhkuruni, mnitaje mimi kwa wingi, adhkurukum, vile vile nitawahifadhi kwa neema mbalimbali zake Allah subhanahu wa ta'ala. Washkuruli, na vile vile mnishukuru mimi, wala takfurun, wala msikufuru ama mkatae neema zangu ama mzikanushe. Suratul Baqara aya 152. Wala takfuruni, mfasiruna wanasema bijuhudiha, mtu kuzikanusha ama kukataa neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wastimaliha, na vile vile mtu kutumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala fima harrama alaikum, katika yale mambo ambayo kwamba ameharamisha juu yenu. Hii inakuwa ni mtu anakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuishukuru. Vile vile mtu kuwa na tabia nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ta'atu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata maamrisho yake. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man yuti'i rasula, yule ambaye atafuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad ataa Allah, mtu kama yule amekuwa atakuwa ametii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman tawalla, na yule ambaye kwamba hatakataa, fama arsalnaka alaihim hafidhan, Allah subhanahu wa ta'ala hakumtuma mtume wake kuwa ni mwenye kuchunguza, kufuatafuata na kulazimisha watu kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Nisa aya 80. Wa fi sahihain, katika sahihain hadithi alipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man ata'ani, yule ambaye kama atafuata amri yangu, faqad ata'a Allah, bila shaka atakuwa amefuata amri Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na atakayeasi ama kukataa kufuata amri yangu, faqad asa Allah, atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimalizia, na hapa ndo shida mingi imetokezea katika safu wa Islamu, na Sheikh al-Imam Ibn Taymiyyah aliandika kitabu kizima Al-Aqidatul Wasitiyya, akielezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, na vile vile kuwarudi wale ambao kwamba walimsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambao kwamba hakujisifu nayo. Ya sita, Wasfuhu bima wasafa bihi nafsahu, kumtukuza ama kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina ambayo kwamba ama sifa ambayo kwamba imejisifu yeye na mwenyewe katika kitabu chake Qur'an tukufu, au wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, au mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake amsifu nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama sifa ya nuzul. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anateremka thuluthi ya mwisho usiku akuuliza waja wake, je, kuna mtu ana matatizo nimsaidie? Je, kuna mtu ambaye kwamba anataka nimghufirie ama nimsamehe dhambi yake nimsamehe? Sasa ili nuzuli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye anajua namna anavyofanya nini, anavyoteremka. Hakuna yote ambayo kwamba anaweza kaelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka vipi. Min ghairi tahrifin, tena mtu kuthibitisha hayo masifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kubadilisha maana yake. Amesema kama anashuka, anashuka vipi si hatujui. Au ta'tilin, ama vile vile kumpokonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laysa kamithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia yote na anaona yote. Bas, mtu anyamazie hapo. Kuna watu ambao kwamba alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala aoni, walimpokonya Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa ya kuona. Haina makosa makubwa sana. Hiyo ni ukosefu wa adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengine wanamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala baba, hiyo ni makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujiita hivyo. Wa min ghairi takyifin, na vile vile mtu kuuliza namna. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amestawi katika arshi yake kivipi? Sisi hatujui wala haituhusu sisi, yeye mwenyewe ndiye anajua, wala masahaba wako kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala amestawi katika arshi yake. Wala ya tamthilin, wala vile vile ni makosa kufanisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ya wanadamu. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona na vile vile wanadamu wanaona, lakini kuona kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iko tofauti na kuona kwa wanadamu. Kuona kwa wanadamu ni mahdud, iko na had. Sisi tumekaa hapa, hata kitu kinafanyika hapa kanisa tuwezi tukaona saizi. Ndio tunasikia ile unaimba, lakini kwa yaona tu hawezi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona mambo yote. Kwa hivyo kuona kwa wanadamu na kuona kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko tofauti. Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.